Tunawashukuru. Naomba nitie.
Sensa ya watu na makazi ni utaratibu mzima wa kupanga, kukusanya, kuchakata, kuchambua na kutathmini, kuchapisha na kusambaza takwimu za kidemografia, kiuchumi, kimazingira na kijamii za watu na makazi yao katika nchi kwa kipindi maalum. Utaratibu huu huwezesha kupata takwimu za msingi ikiwemo idadi ya watu katika nchi kwa kuzingatia umri, jinsia, hali zao za elimu, ajira na makaazi, mahali wanapoishi na hali ya vizazi na vifo. Baada ya kupata utangulizi wa maana halisi ya sensa, waandaaji wa makala hii wamepata fursa kufanya mahojiano na msaidizi wa makamu wa pili wa rais anayeshughulikia masuala ya uchumi, Bwana Amur Hamad, kwa lengo la kupata ufafanuzi juu ya mwelekeo wa nchi kuelekea kufanya sensa inayotarajiwa kufanyika mwaka 2022. Ni lipi lengo halisi la nchi kufanya sensa ya watu na makazi?
Lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ni kupata takwimu za msingi za watu na hali ya makazi ambazo zitasaidia kutunga sera na kupata mipango ya maendeleo kimkakati inayolenga kukuza ustawi wa wananchi na watu wake katika ngazi zote za utawala. Sensa huwezesha upatikanaji wa takwimu ambazo husaidia kuainisha mahitaji halisi ya wananchi, yakiwemo mahitaji ya jumla na yale ya makundi yenye uhitaji maalum kama watu wenye ulemavu, vijana, wazee na watoto.
Ni zipi faida zitokanazo na sensa ya watu na makazi?
Kuna faida nyingi za kufanya sensa ya watu na makazi katika nchi yetu, kwani hutumika kama rejea kwenye kutunga sera na mipango mbalimbali ya maendeleo kwa kutoa takwimu za idadi ya watu, hali ya makazi na masuala ya kijamii, kiuchumi na mazingira katika ngazi za kiutawala. Takwimu za sensa na makazi hutoa taarifa ambazo huibua hitajio la kufanya tafiti katika mada mbalimbali ili kupata takwimu za kina zaidi kwa ajili ya maendeleo ya watu.
Ni ipi historia ya sensa nchini Tanzania?
Historia ya sensa ya watu na makazi nchini Tanzania ilianza mwaka 1910, takriban miaka 111 iliyopita, na kufuatiwa na sensa ya mwaka 1948. Hata hivyo, sensa ya kwanza ya kisayansi ilianza mwaka 1957 kwa Tanganyika na mwaka 1958 kwa Zanzibar. Tangu kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964, Tanzania imefanya sensa tano. Sensa zilizofanyika baada ya Muungano ni ya mwaka 1967, 1978, 1988, 2002 na ile ya 2012. Sensa zote zilifanyika baada ya Muungano zimefanyika kwa mujibu wa kanuni na mapendekezo ya Kamisheni ya Takwimu ya Umoja wa Mataifa, United Nations Statistics Commission, kuhusu kuwezesha zoezi la sensa ya watu na makazi. Sensa ya mwaka 2022 inafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Sensa ya mwisho nchini ilifanyika mwezi Agosti 2012. Sensa ya mwaka 2022 itakuwa ni ya sita kufanyika nchini baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa mujibu wa vipindi mbalimbali ambavyo viongozi wetu walikuwepo wakiongoza taifa hili, kwa kipindi cha mwaka 1964 hadi 1985, sensa hii ilisimamiwa na mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na mwaka 1985 hadi 1995 kiongozi wetu mahiri Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwa msimamizi wa taasisi hii katika awamu yake, na mwaka 1995 hadi 2005 sensa hii ilikuwa chini ya usimamizi wa hayati Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Serikali ya awamu ya nne Ya mwaka 2005 hadi 2015 chini ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4. Nayo serikali ya awamu ya 5 ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa rais wa awamu hiyo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilifanya maandalizi ya sensa inayotarajiwa kufanyika mwaka 2022, ambapo rais wa awamu ya 6 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itafanyika chini ya uongozi wake. Kupitia maandalizi ambayo yanaendelea kufanyika ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu wa kitaifa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ndio mwenyekiti, pamoja na mwenyekiti mwenza Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, kwa jitihada zao za uzinduzi wa kitabu cha mkakati ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika tarehe 22 mwezi wa 5 2021 kule jijini Dodoma.
Siku ya Jumamosi ya Mei 22, 2021, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa mwenyekiti wa Kamati ya Kitaifa ya Sensa ya Watu na Makazi alikuwa mgeni rasmi katika zoezi la uzinduzi wa kitabu cha mkakati wa usimamizi na utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, zoezi ambalo lilifanyika katika viwanja vya Ofisi ya Taifa ya Takwimu jijini Dodoma. Katika uzinduzi huo, Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliambatana na mwenyekiti mwenza wa kamati hiyo Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, pamoja na viongozi wengine wakiwemo mawaziri kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika zoezi hilo la uzinduzi wa kitabu hicho, hakika lilipambwa vyema kwa kupata tumbuizo kutoka katika brass band ya JKT Makutupora na Nyati Cultural Group, kikundi cha ngoma za tamaduni cha jiji la Dodoma. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mara baada ya zoezi la uzinduzi kukamilika, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alitoa hotuba yake yenye mnasaba wa shughuli husika kuhusiana na zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajia kufanyika Agosti mwaka 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi katika hotuba yake alitoa wito kwa Watanzania muda utakapowadia kujitokeza kwa wingi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Alieleza kuwa zoezi la sensa lina umuhimu mkubwa katika kufanikisha maendeleo ya taifa kwa kiwezesha serikali kutunga sera, kupanga mipango na kufanya ufuatiliaji juu ya mipango iliyojiwekea katika kipindi kilichopita kwa maslahi mapana ya wananchi wake.
Sensa ya watu na makazi ni zana muhimu katika maendeleo ya Afrika kwa kuwa hutoa takwimu zinazochambuliwa kijiografia, lakini pia uzalishaji wa takwimu, uwepo wake na matumizi yake yatasaidia sana ushirikiano na nchi za kusini, South-South Cooperation, na kuhakikisha ufuatiliaji wa utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo barani Afrika ambayo imebainishwa katika ajenda ya Afrika ya mwaka 2063.
Mwenyekiti huyo wa Kamati ya Kitaifa ya zoezi la sensa ya watu na makazi alifafanua kuwa zoezi hilo pia litasaidia kufikia lengo la taifa la kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wake, ikiwemo kuondosha umasikini sambamba na kutambua viashiria vya ukuaji wa uchumi.
Niwahakikishie tu tena kuwa serikali ya awamu ya sita pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na kama ambavyo serikali awamu nyingine zilivyofanya, zimedhamiria kwa dhati kabisa kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ifikapo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambayo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi wa Agosti, kama ilivyo kawaida kwa sensa nyingine zilizokwisha kufanyika.
Katika hotuba hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa pia alizungumzia kuwa sensa ni dhana muhimu katika maendeleo ya bara la Afrika kwa kutoa takwimu ya idadi ya watu wake, huku akisisitiza kuwa serikali zote mbili, ile ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejidhatiti kufanikisha zoezi hilo. Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Majaliwa aliyotanabaisha wakuu wa taasisi wanaosimamia zoezi hilo Wakati nchi inaendelea kupanga mipango yake juu ya matumizi bora ya rasilimali, wasisahau kutambua sensa ina umuhimu wa kipekee kwa kutoa takwimu sahihi za watu wake katika kufikia maendeleo.
Tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan na makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kuamua kufanya sensa ya watu na makazi. Jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na makamu wa kwanza wa Rais Mheshimiwa Othmani Masoud na makamu wa pili wa Rais Mheshimiwa Hemedi Abdullah kwa kuamua kufanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kupitia hotuba yake Waziri Mkuu hakuacha kuzungumzia changamoto zilizozikumba sensa zilizotangulia kwa kusema.
Sensa zilizopita zilikuwa na baadhi ya Watanzania ambao waliingiza sumu ya kuonyesha kwamba sensa hiyo inalenga mambo mabaya kwa Watanzania. Hii sio sahihi. Usahihi wake utaliwezesha taifa hili kupanga mipango ya maendeleo. Hakuna mpango wa maendeleo utapangwa bila kujua una watu wangapi.
Alibainisha kuwa zipo nchi kadhaa duniani, akizitaja Kongo na Somalia, zimeshindwa kufanya zoezi la sensa kwa watu wake, hali inayosababisha usumbufu mkubwa kwa nchi zao, ikiwemo kushindwa kutoa huduma muhimu, jambo lililopelekea watu wake kukimbilia katika mataifa mengine duniani. Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisema zoezi la sensa barani Afrika siyo zoezi geni, kwani zipo nchi ambazo tayari zimeshakamilisha zoezi hilo, ikiwemo nchi zilizopo Afrika Mashariki.
Nchi zaidi ya 11 za Afrika tayari zimefanya sensa hiyo na nchi nyingine 30 zinatarajiwa kufanya zoezi hilo kati ya mwaka 2021 hadi mwaka 24. Na Tanzania ikiwa ni mojawapo ya nchi hizo zitakazofanya sensa, na sisi ni mwakani mwaka 2022. Kwa upande wa ushirikiano wa kikanda, nchi wanachama na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ambazo zimefanikiwa kufanya sensa ni nchi za Lesotho, Msumbiji, Eswatini na Malawi. Na aidha, kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi ya Kenya ndiyo imekamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi iliyofanya mwaka 2019.
Sambamba na hayo, Waziri Mkuu alielezea faraja yake baada ya kusikia taasisi zinazosimamia zoezi hili kwa Tanzania tayari wameanza kutoa mafunzo kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu na makazi duniani UNFPA kwa kutenga kuzifikia wilaya 7.
Nimalizie maelezo yangu haya kwa kuwashukuru wadau wote wa maendeleo kiongozwa na UNFPA na Mama Jacqueline huko hapa. Tumefurahi sana kutoa maelezo yako mazuri ambayo tumepokea, lakini pia kuwa karibu na ofisi zetu za takwimu katika kuratibu jambo hili. Ofisi hizi mbili zimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Majaliwa alitoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali, wadau pamoja na wananchi kutoa ushirikiano, huku akiomba wadau wa maendeleo kuendelea kuziamini taasisi zinazosimamia zoezi hilo nchini kutokana na umuhimu wake kwa taifa.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kutokana na suala la sensa kuwa katika orodha ya mambo ya Muungano, mwenyekiti mwenza wa kamati ya sensa ya watu na makazi ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alishiriki katika zoezi hilo la uzinduzi wa kitabu akiambatana na ujumbe wake kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia Mheshimiwa Hemed alipata fursa ya kuzungumza na Watanzania kupitia hotuba yake aliyoitoa kupitia hadhara iliyohudhuria katika viwanja vya ukumbi wa kitaifa wa ofisi ya takwimu Dodoma.
Katika hotuba yake, Mheshimiwa Hemed alitoa wito kwa Watanzania muda utakapowadia kushiriki vyema katika zoezi la sensa ya watu na makazi bila kujali itikadi zao za kisiasa, kidini, kikanda na tofauti yoyote ya kimaumbile. Alisema kushiriki katika zoezi la sensa kwa Watanzania ni jambo la msingi, kwani takwimu zinalisaidia taifa katika kupanga, kutathmini na kuratibu mipango ya maendeleo ya nchi, na kukosa kushiriki katika zoezi hili itawia vigumu kwa taifa kufikia maendeleo jumuishi kwa maslahi mapana kwa watu wake.
Naomba niwafahamishe wananchi wenzangu kuwa takwimu ni msingi wa kupanga, kutathmini na kuratibu mipango ya maendeleo yetu. Hivyo bila ya takwimu ni vigumu kufikia maendeleo jumuishi ya taifa na watu wake.
Akihutubia hadhara hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alieleza kuwa kuongezeka kwa utaalamu wa kuendesha zoezi la sensa nchini ni jambo la kujivunia kutokana na sensa ya mwaka 2012 kuendeshwa na wataalamu wazalendo ukilinganisha na sensa zilizopita katika miaka ya nyuma.
Kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ilikuwa miongoni mwa sensa za watu na makazi zilizokuwa bora kabisa barani Afrika katika mzunguko wa sensa wa mwaka 2010.
Aidha, Mheshimiwa Hemed alifafanua mbali na nchi kuweka mkazo katika uchangiaji wa bajeti, lakini imefanikiwa kwa kushirikiana na wadau kusomesha vijana wengi katika fani ya takwimu na tehama kwa kufikia kiwango cha uzamili na uzamivu, jambo linaloashiria zoezi la sensa la mwaka 2022 litaendeshwa kwa weledi wa hali ya juu.
Napenda kubainisha hapa kuwa mchango wa serikali katika kugharamia zoezi la sensa umekuwa ukiongezeka kutoka sensa moja hadi nyingine. Kwa mfano, kwa sensa ya mwaka 2002 serikali iligharamia kwa asilimia 70. Sensa ya mwaka 2012 serikali iligharamia kwa asilimia 90, na kwa mwaka 2022 inakadiriwa kuwa serikali itachangia asilimia 95 ya bajeti yote ya sensa. Huu ni mwenendo mzuri ambao unaonesha namna serikali zetu zinavyothamini na kutambua umuhimu wa takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi.
Pamoja na mambo mengine, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alisema serikali ya awamu ya 8 kama zilivyo awamu nyingine zilizotangulia inathamini na kutambua umuhimu wa sensa ya watu na makazi katika maendeleo ya watu wake. Hivyo viongozi na wananchi wa Zanzibar wako tayari kutekeleza zoezi hilo kwa lengo la kujenga mustakabali wa maendeleo ya Zanzibar na wananchi wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuthibitishie kwa upande wetu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi amelipokea zoezi hili la kitaifa kwa moyo mkunjufu na atalisimamia na kulitekeleza kwa nguvu zake zote kwa maslahi mapana ya wananchi tunaowaongoza. Uongozi wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kama zilivyokuwa za awamu zilizopita, inathamini na kutambua umuhimu wa sensa ya watu na makazi katika maendeleo ya watu wetu. Hivyo viongozi na wananchi wa Zanzibar tuko tayari kutekeleza zoezi hili kwa kuwa tunafahamu faida na umuhimu wake katika kujenga mustakabali wa maendeleo ya Zanzibar na wananchi wake.
Wakiwasilisha taarifa za mwelekeo wa sensa ya mwaka 2022, mtakwimu mkuu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu Zanzibar, Bi Mayasa Mwinyi, na mtakwimu mkuu kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano, Dr. Albina Chuwa, walisema sensa ya 2022 itakuwa ya aina yake kutokana na mipango na mikakati mizuri iliyowekwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, ambapo vijana wenye weledi na uzoefu wamekwisha andaliwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi sasa ofisi zetu hizi mbili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zimekuwa zikiwanoa wataalamu wetu katika matumizi ya teknolojia mpya mbalimbali ambazo zinatumika katika ukusanyaji wa takwimu. Mheshimiwa, Sehemu kubwa ya kazi zetu hivi sasa zinatumia teknolojia hizo kukusanyia takwimu na zimeonyesha mafanikio makubwa. Na hii ni kielelezo thabiti kuwa sensa mwaka 2022 itakuwa ni bora zaidi kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa kimataifa katika utekelezaji wa sensa ya watu na makazi katika mzunguko wa miaka 2020. Kuongezeka ubora wa takwimu na kutoa matokeo kwa wakati ni miongoni mwa vigezo hivi. Shukrani kwa washirika wetu mbalimbali ambao wakati wote wamekuwa mstari wa mbele kutoa msaada unaohitajika ili taasisi zetu hizi za takwimu ziweze kwenda na wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kutokana na matumizi hayo ya teknolojia yatapelekea matokeo ya sensa hiyo kutolewa ndani ya kipindi cha muda mfupi, huku ukizingatia vigezo vya kimataifa. Wakuu hao wa taasisi hizi wamemwahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais kuwa
sisi tunaahidi kuendeleza taaluma yetu kwa kutoa takwimu bora na kwa wakati.
Kuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa ofisi hizi mbili za takwimu zitaendelea kuchapa kazi kweli kweli na kuendana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita ya kazi iendelee.
Wakuu hao wa taasisi hizo walieleza kuwa kutokana na serikali ya awamu ya sita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya nane ya Mapinduzi ya Zanzibar kutambua umuhimu wa sensa, viongozi wake wameamua kutekeleza zoezi hili kwa vitendo, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025.
Hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaweza kupanga mipango ya maendeleo ya wananchi wake bila kujua idadi ya watu wake na mgawanyiko wake kiumri, elimu, afya, hali ya ajira zao na maendeleo ya makazi yao kwa kipindi maalum. Ndiyo maana nchi yetu imeendelea kufanya sensa za watu na makazi kila baada ya miaka 10.
Serikali ya Tanzania katika kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makaazi kwa kipindi cha muda mrefu sasa inafanya kazi kwa karibu kwa kushirikiana na shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu na makaazi UNFPA.
Katika hafla hiyo, mwakilishi mkazi wa shirika hilo aliyopo nchini Tanzania, Bibi Jacqueline Mahon, alitoa salamu kwa kusema shirika hilo litaendelea kutoa msaada kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo vifaa, ramani pamoja na mahitaji mengine katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa kama shirika hilo lilivyoshiriki katika sensa zilizotangulia.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, zoezi la sensa ya watu na makazi nchini Tanzania la 2022 linakadiriwa kupata watu milioni 64, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 3.6.
Shime wa Tanzania tujitokeze kwa wingi kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi muda utakapowadia ili kuzidi kuijenga Tanzania yenye maendeleo.